Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa ambayo inamhusu Tundu Lissu. Huyu ni mbunge wa Singida Mashariki kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na vile vile mwanasheria mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kadhalika taarifa yake ina uhusiano mkubwa kabisa na kifo cha Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group. Yani ile Clouds yote Ruge Mutahaba ndiye ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji. Kwa hivyo taarifa hii inamhusu Tundu Lissu na Ruge, ambapo ni waraka ama andiko ambalo limeandikwa na Tundu Lissu mwenyewe lenye kichwa cha habari kisemacho kifo cha Ruge Mutahaba, tusipoyasema haya mawe yatasema. Kifo cha Ruge Mutahaba, tusipoyasema haya mawe yatasema. Anaandika Tundu Lissu. Ruge Mutahaba amefariki dunia nchini Afrika Kusini alikokuwa akitibiwa. Ruge alikuwa mmoja wapo wa wakurugenzi wa Clouds Media Group, mojawapo ya vyombo vya habari vikubwa hapa nchini. Inaelekea huu ni msiba mkubwa sana kwa taifa letu. Viongozi wa serikali, vyama vya siasa, taasisi mbalimbali na wananchi wa kawaida wamejitokeza hadharani kutoa salamu zao za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki zake marehemu Ruge. Hii ni sawa sawa, kwani Ruge Mutahaba hakuwa mtu mdogo kwenye jamii yetu. Hivyo na mimi naungana na waombolezaji wengine kuomboleza kijana huyu. Naomba nikiri mapema, mimi si kumfahamu sana Ruge. Nilikutana naye mara mbili au tatu aliponifuata bungeni mwaka 2012 kama sikosei, ili nisaidie kumpatanisha yeye na baadhi ya wanamuziki wa kizazi kipya wakiongozwa na Mheshimiwa Joe Mbilinyi Sugu. Nilifanya hivyo. Zaidi ya hapo, nilimfahamu kwa juujuu kama mmoja wa wakurugenzi wa Clouds Media Group. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana kwa mema au kwa mabaya yake, siyafahamu sana. Ninachotaka kuzungumzia ni haya maombolezo ya kifo chake. Sikujua kwamba kumbe Ruge Mutahaba alikuwa kada wa CCM aliyejijengea heshima na ukubalifu kwa chama hicho. Sikujua kwamba CCM ilimtumia Ruge sana wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015. Haya yote nimeyafahamu kufuatia kifo chake. Nimeyafahamu kwa sababu salamu za rambirambi za katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole. Kwenye hii kuna fundisho kubwa sana. Mapema mwaka 2017 ofisi za Clouds Media Group zilizoko Mikocheni, Dar es Salaam zilivamiwa usiku na watu wenye silaha na sare za jeshi la polisi, jeshi la ulinzi na la wananchi wa Tanzania na wengine wakiwa wamevalia kiraia. Wakati hao watu hao wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Wote hawa walifanya uhalifu mbalimbali wa kijinai kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa bahati nzuri, tukio hilo lilirekodiwa kwenye kamera za video za ulinzi CCTV ambazo marehemu Ruge na wafanyakazi wa Clouds Media Group walizisambaza mitandaoni. Kwa hiyo hadithi ya watu wasiojulikana haikuwezekana kwenye tukio hilo la kihalifu. Kwa sababu ya kelele za shinikizo kubwa la umma, waziri wa habari, michezo, utamaduni wakati huo Mheshimiwa Nape Nnauye aliunda kamati ya uchunguzi wa tukio hilo. Jukwaa la Wahariri TEF na chama cha wamiliki wa vyombo vya habari MOAT nao waliunda kamati za uchunguzi. Wachunguzi wote hawa walithibitisha pasina shaka yote kwamba mkuu wa mkoa Paul Makonda aliongoza uhalifu huo. Kwa hiyo ukweli wa uhalifu huo haukubishwa. Hata hivyo, mara baada ya kupokea taarifa ya kamati ya uchunguzi aliyoiunda Waziri Nape Nnauye alifukuzwa kazi na Rais Magufuli, na alipojaribu kufanya mkutano na waandishi wa habari kuelezea tukio hilo alizuiliwa kufanya hivyo kwa mtutu wa bastola ya maafisa wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi. Na hii nayo haina ubishi, maana ilifanyika mchana kweupe na picha za video za tukio zilisambaa mtandaoni. Jeshi la polisi halikuchukua hatua yoyote ya kisheria dhidi ya mkuu wa mkoa Makonda na wavamizi wenzake wa Clouds Media Group, wala maafisa wa usalama wa taifa waliomtishia Nape Nnauye kwa bunduki. Rais naye hakuchukua hatua zozote dhidi ya mteule wake Makonda. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kupitia kwa baraza lake la uongozi litoa kauli ya kulaani vikali uhalifu uliofanywa na mkuu wa mkoa Makonda na wavamizi wenzake. TLS ililazimika kufungua mashtaka ya jinai ya binafsi dhidi ya uhalifu huo, lakini hilo halikufanyika kufuatia kushambuliwa kwangu Kwenye jaribio la mauaji Septemba 7, 2017. Kwa vyovyote vile, tukio la uvamizi wa Clouds Media Group halikushughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Ni heshima kwa marehemu Ruge Mutahaba kwamba licha ya shinikizo kubwa la kumnyamazisha alipiga kelele kubwa hadharani. Licha ya kuwa kada mkubalifu wa CCM, hakukaa kimya mbele ya uovu uliofanywa dhidi ya Clouds Media Group na wafanyakazi wake. Aliwataja wale waliomfanyia yeye na Clouds Media Group na wafanyakazi wake uhalifu. Hata hivyo, wale aliowasaidia kupata madaraka ya kisiasa kwenye uchaguzi mkuu uliopita walimsaliti Ruge Mutahaba. Rais Magufuli aliingilia kati kwa upande wa mkuu wa mkoa Makonda na wavamizi wenzake. Rais Magufuli alimfukuza kazi Waziri Nape Nnauye aliyejaribu kuingilia kati kwa niaba ya Clouds Media Group, Ruge Mutahaba na wafanyakazi wake. Chama cha Mapinduzi nacho hakikuingilia kati wala kutoa kauli yoyote ya kumuunga mkono, kiliangalia mwelekeo wa mwenyekiti wake na kunyamaza kimya. Sasa Ruge Mutahaba amefariki, sasa hatasema tena dead people tell no tales. Sasa ni salama kwa wabaya wake kujitokeza hadharani na kumlilia machozi ya mamba. Rais Magufuli amulimuita kijana wake wakati Ruge na Clouds Media Group walipovamiwa. Tundu Lissu anasema ni lazima tuyaseme haya sasa na hadharani, tusipoyasema hata mawe yatasema. Mwenyezi Mungu ampe marehemu Ruge Mutahaba mapumziko ya amani, na Mwenyezi Mungu atupe sisi tulio hai nguvu na ujasiri wa kusimama na kupaza sauti zetu kwa niaba ya kina Ruge waliopo na wale wajao. Hii taarifa hii imetumwa na Tundu Lissu kutoka kule Ubelgiji. Ni kwa ajili ya andiko lake ambalo amelitoa kwa ajili ya Ruge Mutahaba. Lakini kwa kuongezea tu hapo kidogo, ukweli ni kwamba Rais Magufuli alikuja akampatanisha Ruge Mutahaba pamoja na Paul Makonda akiwa pale Tanga, swala ambalo tayari lilikwisha kwisha, na kwa namna moja ama nyingine pia Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amekuwa akifafanua kwamba yeye na Ruge hawana matatizo na walikuwa wakiwasiliana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo mwisho wa siku, hata kama kulikuwa na hiyo migogoro na nini na nini, finally kulikuja kupata usuluhishi na mambo yakawa yanaenda sawa sawia kabisa kupitia kwa rais ambaye aliwapatanisha Makonda na Ruge wakiwa pale Tanga. Nakumbuka alikuwa anahutubia kwenye moja ya mkutano, akamuita Ruge njoo, Makonda na wewe njoo, haya mshikane mkono, wakashikana mikono, swala hili likawa limefukiwa namna hiyo, limeisha tuseme. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kuandika andiko zito kabisa ama waraka mzito kuhusiana na Ruge Mutahaba ni rafiki yake kipenzi anaitwa January Makamba. Huyu ni waziri, ni mbunge na waziri kwenye masuala ya muungano na mazingira. Anaandika: Ndugu yangu Ruge, najua ndio umewasili huko upande wa pili, na si ajabu una mambo mengi na bado unasalimiana na jamaa zetu wengi waliotangulia, lakini naomba uchukue muda wako kidogo kunisikiliza. Nimeumia sana, nimelia peke yangu kwamba umetuacha namna hii. Sawa, umeitwa kwa wakati wako na sisi hatuna kauli kwenye swala la wakati wa kuitwa, lakini nilitegemea na sikuwa na shaka kabisa kwamba tungekamilisha yale mawazo yako mengi mazuri ulioniachia. Sikuwa na shaka kwa sababu nilishuhudia pale hospitali ya Kairuki kabla hujaenda India, ulivyorudi kutoka India, na siku nimekuona Afrika Kusini ulivyokuwa unapigana kupona, hadi madaktari wa Afrika Kusini wakakupa jina la Ruge the Fighter, jina sahihi kabisa lililotafsiri harakati zako za maisha yako. Unajua nini? Nilikuwa na ngoja urudi da nikwambie nilichogundua mara ya mwisho nilivyokuona hospitali, lakini ngoja tu nikwambie kabla sijaja huko uliko. Ile kiu kubwa ya kupona niliyoiona kwenye maisha yako haikuwa ya kwa ajili yako wewe, bali kwa ajili ya kutoiangusha familia yako nzima inayosimamisha kila siku kukuuguza na Watanzania wote waliokuwa wanakuombea. Ulipigana kupona siku kwa ajili yako, sio kwa ajili yako bali kwa ajili yetu. Hukuamka kitandani, lakini hukushindwa mapambano. Kwa sababu umeamkia ndani ya mioyo ya Watanzania. Huku tuliko karibu wote tunakumbuka ulivyotugusa. Jamaa yangu, tunakuomboleza wakati huu, alafu tunabaki tunafurahia nuru yako katika maisha ya wengi. Kwa urefu wa uhai wetu umekimbia ndio njema, umekimbia mbio njema, umemaliza safari yako vyema.
Majonzi yangu ni kwamba umeondoka kabla sijalipa kwa ukamilifu deni langu kwako, deni la upendo na urafiki wa kweli. Ulinipa heshima kubwa ya kuwa msiri wako kwa kuniamini na kunielezea wasiwasi wako, ndoto zako, matumaini yako, harakati zako, mipango yako. Ulinipa heshima ya kunipa fursa ya kubishana nayo kuhusu mawazo na fikra zako. Majonzi yangu ni kwamba kuna vitu fulani vikubwa na vizuri tulivipanga mimi na marafiki na wadogo zako kwa ajili yako, kwa staili yako mapema mwezi Machi, ambavyo naamini vingekupa tabasamu kama unaweza hapo ulipolala. Tupe ishara tufanyeje. Na farijika kidogo kwamba nilipata nafasi ya kukukumbatia kwa mara ya mwisho. Sikujua kwamba tunaagana. Ulinishika mkono kwa nguvu, hukutaka kuniachia, na ulitabasamu niliposema na kungoja da tukae pale THT kama kawaida yetu kujadili mawazo na mipango yako mingi. Ingawa umeshawasili huko upande wa pili, familia yako na watu wengi watauaga mwili wako kwa heshima kubwa. Utajengewa kaburi, nadhani itawekwa marumaru. Lakini tukitaka kukusalimia tena, hatutakutafuta kaburini kwako. Tutakutafuta kwenye nyoyo za watu uliowagusa na kuwasaidia, na ni wengi kweli. Kumbukumbu yako itabaki kwenye nyoyo zao na kwenye mafanikio yao. Watoto wako hawapo peke yao, watalia sana, lakini ni kwa muda tu, kwa sababu watafunikwa kwa upendo wetu sote, na watafarijika na watakuwa na faraja na furaha kwa jinsi unavyosemwa na unavyokumbukwa. Ndugu yangu, nisikuchoshe, mengine tutaongea tutakapokutana tena, kwa sababu kwa hakika sisi sote mmoja mmoja na wakati wetu, kwa kadri ya mipango ya yeye aliyetuumba, tutakufuata huko. Miaka yote nimekujua, sijawahi kuona umepumzika. Pumzika kwa amani kwa sasa na milele. Ndimi rafiki yako January Makamba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.